Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo hii tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 amezindua chuo cha uongozi huko wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Taarifa kamili zinasema Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba uanzishwaji wa chuo hiki cha uongozi ni wa kimkakati ambao utakwenda kujibu mambo kadhaa, lakini pia kuimarisha vijana wetu na watu wetu watakaofanya kazi kwenye vyama vya siasa na serikali yetu kwa ujumla. Anasema kwamba nipongeze wazo la waasisi wetu ambao waliwaza kujenga chuo hiki. Chuo hiki kitakuwa kinafanya kazi ya kufanya tathmini ya maendeleo katika nchi zetu na kuangalia mbele tuna mtazamo gani na vipi tunakwenda. Kupitia chuo hiki, viongozi na makada wa vyama mbalimbali watapatiwa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Mafunzo yatakayofundishwa yatahusu masuala ya uongozi na itikadi. Katikati hapa kuna vyama vimeanzishwa bila ya kuwa na itikadi ya kueleweka, lakini pia vinakosa watu wenye uzoefu na uongozi. Lakini hata vile vya zamani vya kwetu sisi tuliruhusu hapo katikati tukawa tunaajiriana tu bila ya kuwa na mkakati madhubuti wa kufundishana kwamba ni nani akae wapi na ni nani ashike jukumu lipi, na nadhani sasa tutakwenda kwenye njia tunayostahili kupita, Rais Samia Suluhu alisema. Lakini pia alisema kwamba ili kukabiliana na hali hiyo, tumeona tunao wajibu wa kuonyesha njia ya kuanzisha chuo hiki. Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri. Tunaishi na ulimwengu unaobadilika na sisi lazima twende na dunia inavyokwenda badala ya kuishi na falsafa zile zile tulizokuwa nazo kwa mwanzo. Rais Samia Suluhu alimalizia kwa kuzungumza hayo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.